Ni baada ya kutamatika kwa tukio kubwa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Sinza huku, tukio limekamilika. Sasa ni tukio lililokuwa la kufaana, tukio la aina yake kweli kweli, tukio la kuwakutanisha vijana wote kwa pamoja kujadili mambo yanayowahusu vijana hasa kwenye masuala mazima ya biashara na marketing, kuwakutanisha vijana wa design moja katika sehemu moja, nikiwa na CEO mtu mkubwa haswa Joseph Kabam. Huyu ndo CEO kama inavyotambulika wa kituo hiki kikubwa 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 cha aina yake, yani East Africa Youth Panel 2023 IM Capital Forum. CEO, mambo vipi?
Safi kabisa, safi kabisa, kwema.
Kwema. Kwanza nikupatie hongera za aina yake.
Asante sana, asante.
CEO, tuanzie hapa. Kipi hasa kilikuvutia mpaka ukasema kwamba unahitaji sana kuwasaidia vijana na kuandaa kitu ambacho kitakutanisha vijana wote kwa discuss masuala mazima ya kimarketing na kutafuta connection kubwa kwa vijana ili kuwasaidia vijana kunyenyuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kinatendeka chini ya jua. Cha pili ni kuangalia namna gani ambavyo vijana wanaweza wakainuka kidogo kiuchumi. Mimi nabase sana katika mambo ya business na creativity. Kijana umefanya nini cha ajabu ambacho utangaze? Kijana una kitu gani cha tofauti ambacho kikutangaze? Kwa hiyo sisi tunaenda kufufua vipaji kwa vijana ambao vipo chini, sawa? Na pia vijana ambao wafanya biashara wakubwa, wana biashara kubwa.
CEO, wengi wanaweza wakajiuliza sana maswali mengi sana, umri mdogo, mambo makubwa. Wengi wanaweza wakasema CEO tunafahamu, baadhi yetu tunafahamu, wengine hawafahamu. Kwanza waambie wewe ni nani hasa, ni mwanafunzi ama ni kijana ambaye umejiajiri au umeajiriwa?
Na mimi ni mwanafunzi wa National Institute of Transport, NIT. Nasoma pale, nimechukua bachelor in degree of Naval Architecture and Engineering. Wazo lilikuja la kuwakutanisha vijana kwa pamoja, kufufua vipaji vyao na kudiscuss mambo fulani ya biashara. Nadhani mmeona vijana kutoka Kenya, nadhani mmewaona vijana kutoka Burundi na wapo vijana kutoka Zanzibar mmewaona. Nia na madhumuni ni kuwainua vijana, kuwatangaza vijana, kuonyesha vipaji vyao, kuwafufua wasipoonekana. Kwa nadhani umeona tumetoa tuzo 7 kwa vijana, top 7, ambapo mimi najua kupitia hizo tuzo vijana wataamka, watakuwa motivated wafanye vitu vikubwa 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 zaidi, na naamini katika hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitupa uhai, vijana inabidi tuinuke, vijana inabidi tuzinduke, vijana wa Tanzania kwa kuangalia uchumi wa vijana wa East Africa. Mimi nipo Tanzania hapa natumia 10,000, naweza nikaipata kwa njia rahisi au njia ngumu, lakini kuna ndugu yangu yuko Burundi, yuko Kenya, ambao shilingi zao zile zinapatikana kwa rahisi. Kwa hapo nazungumzia vitu vipato, yeye anawezaje, mimi nashindwaje? Kwa hiyo tukikutana, tukifanya connection networking, sisi kama vijana tunakuwa tunapata kitu kimoja kikubwa ambacho kinaweza kutuinua wewe na mimi baada ya kukutana na wewe katika forum kama hizi. Kwa hiyo tulikuja na M Capital Forum, nia ya kuwainua vijana na kuishi katika ndoto zao kibiashara.
CEO, vijana wanainuliwa na tutegemee kwamba tukio hili ni mwanzo na ndo mwisho wake leo ama ni mwendelezo unaanzia hapo ulipoishia leo?
Hapana, huu ni mwendelezo na tunatumia kufanya makubwa makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo Mungu akiendelea kutupa uhai, tutakuwa tuna event mwezi Disemba, kwa hiyo tunategemea kufanya jambo liwe kubwa zaidi. Kwa Mungu tu azidi kutulinda na kututunza, jambo litakuwa zaidi ya hili hapa. Kwa Mungu akitupa uhai, tunajaribu kufanya Serena Hotel pale, vijana mje, vijana mtokee, sababu vijana inabidi uinuke kibiashara, vijana inabidi uzinduke kuanzia sasa hivi. Una mawazo ya kibiashara lakini hujui uyafanyie wapi, au kijana ufanye biashara, basi tutakupitia katika nyanja yako, katika kategoria yako upo, mradi tu kukuinua, kutangaza katika dunia na wewe wakujue.
Je, mmeandaa njia gani kama ofisi ya kuwafikia vijana ambao wako mitaani, ambao uwezo wao kuweza kujinyanyua kibiashara ni mdogo sana? Nyie kama kampuni ama organization mmejiandaa katika mfumo gani ili kuwafikia vijana kwa urahisi zaidi?
Sisi mipango ni mikubwa kwa sababu tumeanza na tour. Nadhani hata nyie Costa TV kwanza niwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kufika katika kila sehemu. Kwa hiyo tunafanya media tour. Tunategemea event ijayo hata Costa TV tutashirikiana kuwafuata vijana huko walipo katika maofisi zao, watu walio mradi tu effort za vijana ziweze kuonekana. Kwa hiyo sisi hatua tulioichukua ni recognition. Vijana tunaku recognize katika nyanja yako uliokuwa nayo. Wewe ni mfanyabiashara mdogo, chukua tuzo. Mfanyabiashara hana wewe, kwa nini wewe umepata? Imani si wewe tukutangaza. Kwa hiyo hatua kubwa zaidi ni kukutangaza wewe kama mfanyabiashara.
Tuitegemee kampuni hii ndani ya miaka 5 baadaye itakuwa East Africa ama itatoka nje ya East Africa?
Atutegemee makubwa. Sema itatoka nje ya East Africa, lakini nchi mama zitakuwa ni za East Africa. Kwa hiyo nchi nyingine hizo tutakuwa tunazialika kwamba karibuni, njooni mshiriki na kufanya mambo makubwa zaidi.
Je, wito wako ni upi kwa serikali hasa? Kijana mdogo, malengo makubwa, kampuni kubwa, unahusisha watu wakubwa kutoka Burundi kama ulivyosema Zanzibar, Kenya, Uganda. Sasa wito wako ni upi kwa serikali hasa kwenye njia nzima ya kukusupport kama kijana?
Serikali ni kusupport forums kama hizi, hicho ndo cha ziada na hicho ndo kikubwa. Kuonyesha support wewe kama taasisi, wewe kama serikali itaweza kuwanyanyua vijana, kwa sababu kile unachokiona kimefanyika hapa, kimetendeka hapa, hiyo ni mikono ya watu. Kwa hiyo pia serikali kutusapoti kuonyesha na kuhudhuria event kama hizi. Serikali ikatuma watu, ikatuma viongozi wakaonekana katika event kama hizi, itawainua zaidi.
Bwana CEO, mimi nikutakia kila la heri shehe. Kila la heri nikutakie na Mwenyezi Mungu akubariki katika majambo yako yote.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kiongozi.
Shukrani sana. Bwana, ulikuwa nami nyakati zote hizo toka tunafungua hapa maeneo ya Sinza na mimi Emmanuel Fanuel wa Costa Television. Shukrani sana.
Ndugu yangu na mimi.